Unaweza kuwa na mpango na strategy ambayo unatamani kuifanya. Huo mpango ulionao hauwezi kuufikisha kokote endapo hauna ujuzi sahihi wa kuweza kukufikisha unakokwenda. Unaweza kuwa na mpango kwamba mimi natamani nianze kuwa natengeneza content, nifanye biashara mtandaoni kwenye biashara yangu hii, labda nauza nguo, nauza ujuzi, nauza bidhaa, lakini hauna ujuzi wa kutengeneza content. Kwa hiyo sasa mimi nitatengeneza content mara tano kwa siku. Kutengeneza content mara tano kwa siku ni strategy yako, na utaweza kutengeneza content. Sasa kumbe ukija kwenye social media kutengeneza content, kuna ujuzi ambao inabidi uifahamu. Kuna vitu vingi kwenye kutengeneza content. Kuna kitu kinaitwa hook, kuna kitu kinaitwa message, kuna video hook, tunaita visual hook, kuna audio hook, lakini vile vile kuna message husika pamoja kuna mwisho ending. Kwenye content moja ya dakika 2 kuna part karibia tatu kubwa. Sasa hivi vitu vyote huwezi kuvijua kwa sababu tu umeamua nataka kufanya biashara, nitaanza kutengeneza content. You have to go and learn. Ukishajifunza kuhusiana na ujuzi husika, ndio utarudi sasa kuanza kutengeneza content. So ili kwenye engo yoyote ile, unaweza kuwa kwenye engo ama sehemu tofauti tofauti, unatamani kufanya kitu fulani, lakini kwa sababu umeamua tu kwenda na una mpango mzuri, haimaanishi ndio utafanikiwa kwenye kitu unachokifanya. Lazima uhakikishe unajifunza skills husika ambayo itakusaidia kutoka hapo ulipo kwenda next level. So make sure kwa namna yoyote unajifunza kwanza ujuzi sahihi ambao utakuwezesha kufanya strategy ulionayo na accomplishment ya vitu vyako ili kufikia next level.